هذه مدارسنا الحسان تزينت، قد أقبل العام الدراسي السعيد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Elma Bint Khaalid. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du, waqaftu amamakum, nimesimama mbele yenu, liukaddima lakum, ili niwasilishe kwenu wasiyata Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, usia wa Mtume rehma na amani ziwe juu yake. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, kutoka kwa Ibn Abbas radhi za Allah ziwe juu yao amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lirajuli wa huwa ya'idhuhu, amesema mjumbe wa Allah kumwambia mtu mmoja hali ya kuwa anampa mawaidha, ightanim khamsan kabla khamsin, nufaika na mambo matano kabla haujafikwa na mambo matano. Shababaka kabla haramika, nufaika na ujana wako kabla haujafikwa na uzee. Sihataka kabla sakamika, nufaika na afya yako kabla haujafikwa na maradhi. Wa ghinaka kabla fakarika, nufaika na utajiri wako kabla haujafikwa na umaskini. Wa faraghaka kabla shughlika, nufaika na muda wako kabla haujashughulishwa. Wa hayataka kabla mautika, nufaika na uhai wako kabla haujafikwa na umauti. Enyi wazazi wetu wapendwa, enyi wahudhuriaji, enyi wanafunzi wenzetu, tambueni kuwa kunufaika na haya mambo matano kunakuwa kwa kujishughulisha na ibada. Hivi ni wangapi walizembea kufanya ibada katika ujana wakaja kujuta uzeeni? Ni wangapi walikuwa na afya njema wakashindwa kunufaika nayo mpaka wakapatwa na maradhi? Ewe Muislamu, fursa ndio hii, nufaika na haya mambo matano kabla haujafikwa na mambo matano. Wabillahi tawfiq, ma'assalam.
هذه مدارسنا الحسان تزينت، قد أقبل العام الدراسي السعيد.